Kwa majina naitwa Saidi Kisieri Werema Chambiri, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, mkazi wa wilaya ya Tarime, mfanyabiashara, lakini pia ni mdau wa maendeleo katika jimbo la wilaya ya Tarime. Mimi nimezaliwa hapa hapa na pia nimekulia hapa, nimesomea shule ya msingi hapa, lakini pia ni kada mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi, nikiwa nimeshiriki vitu mbalimbali kwa ajili ya kukijenga chama sehemu mbalimbali za chama. Nashukuru sana kwa mahojiano haya katika vipengele hivi vitatu. Kipengele namba 1 ni kwamba ninatoa wito kwa viongozi au rai kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 ambao utafanyika Novemba 27 mwaka huu. Ni uchaguzi muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ndio nguzo ya vyama vinapoanzia, sio Chama cha Mapinduzi pekee, na ndio maana hata vyama vingine pia vimesimamisha wagombea wake. Kwa maana hiyo sasa tunapoenda tunajua umuhimu na nguzo na uthubutu wa kuanzia chini kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimejijengea sifa muda mrefu sana kwa kukaa madarakani muda mrefu, kwa sababu kina mizizi kutoka chini, na mizizi hii inaanzia katika serikali za mitaa. Kwa maana katika serikali za mitaa ndipo tunapopata viongozi wanaweza kukibeba chama kuja katika ngazi za juu. Katika ngazi za chini hizi ambazo ni za serikali za mitaa, tunakwenda kuchagua wenye viti wa mitaa. Lakini pia katika wale wenye viti wana wajumbe wao wanaoambatana nao. Katika ushindani wote tunaoenda katika demokrasia, inawezekana tusichukue mitaa yote. Lakini ili tuwe na nguvu katika jimbo la wilaya, jimbo la Tarime mjini, inabidi at least tuwe na asilimia zaidi ya 90 ya ushindi katika mitaa. Hii itatusaidia na itatupa nguvu na itatupa dira ya nini Chama cha Mapinduzi kilipo, wapi kinapoelekea na mbeleni kitakavyokuwa. Kwa maana hata wa viongozi wanaokuja baada ya serikali za mitaa, tutaenda mwakani kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Mipango na mikakati mingi huwa inaanzia chini. Wenye viti, mabalozi, wale ndio watu mahiri ambao wanaweza kukusanya hata kutembea nyumba kwa nyumba, kwa sababu wao ndio wanaojua wanachama na wanajua wapiga kura katika ile mitaa yao. Kwa hiyo wito wangu na rai kwa viongozi wa chama, tuache makundi, sasa ni muda wa kushikamana pamoja, makada wote wa Chama cha Mapinduzi, wale wenye uwezo kifedha, wasio na uwezo, wenye elimu, wasio na elimu, ili kwa ajili ya kukipa Chama cha Mapinduzi ushindi. Sasa hivi lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunapata viti vingi zaidi katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kuhakikisha kwamba tunapata ushindi wa kishindo ili kuendana na sera za Mama Samia. Vinginevyo tusipokuwa wamoja, tukianza kuleta mgawanyiko, hatutashinda. Tutawapa unafuu wale walio wapinzani wetu na kuchukua mitaa. Kwa hiyo rai yangu kwa viongozi ni kuacha makundi, kuacha kuegemea upande. Zaidi ya yote, makada wote wenye uwezo tupambane. Huu ndio muda wa kukimbia, ndio muda wa kutembea, ndio muda wa kutambaa, ndio muda wa kugaragara, lakini kote ni kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu. Lakini wote tusipokwenda kuchagua viongozi, tutachaguliwa viongozi. Na tukichaguliwa viongozi, madhara yake yanakuja wakati wa kufuatilia maendeleo. Kwa maana hatukuwachagua. Mwisho wa siku hatutakuwa na sauti tena juu ya kuwakaripia au kuwatumikisha. Tutasema, lakini mwisho wa siku hatuna sauti ile, kwa sababu hukumchagua, hakuwa taipu yako, hukujua sera zake, uliacha. Kwa hiyo ni muda sahihi sasa wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote kuhakikisha kwamba tuliojiandikisha katika daftari la mkazi tarehe 27, wote kwa umoja, kwa pamoja tunakwenda kuchagua viongozi bora katika serikali za mitaa. Na siku zote mimi kada wa Chama cha Mapinduzi ninaamini viongozi bora wanatoka katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tarehe 27 twende katika vituo tulivyojiandikisha katika daftari la wakazi la kupiga kura, tuhakikishe tunaweka tiki katika viongozi wote ambao wanatoka katika Chama cha Mapinduzi. Kitavyokuwa kimejipanga katika uchaguzi huu. Ninafahamu kwamba vikao vingi vimefanyika vya chama, katibu, mwenyekiti na jopo zima la wilaya limejipanga ipasavyo. Lakini pia ninaamini makada wana nafasi kubwa sana, mmoja kwa mmoja, ili kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashikia ushindi Wa kishindo tarehe 27. Kwa hiyo chama kama wilaya kimejipanga. Naamini mkatibu ambaye ndio msemaji wa chama, viongozi wa chama wamejipanga na walishatoa mikakati na mikakati inafahamika, walishashusha maelekezo kutoka kwa makatibu wa kata katika jimbo zima, kata 8, na wale makatibu wa kata pamoja na viti wao walishatushushia sisi. Tumeshakaa vikao vingine baadhi kwa ajili ya kuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushinda kwa kishindo kikubwa sana. Mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi binafsi yangu nimejipanga kwa ajili ya kusaidia uchaguzi huu. Nitashirikiana na wenye viti wote wa mitaa yote 81 katika jimbo la Tarime mjini kuhakikisha kwamba tunashinda kwa kishindo. Nimejipangaje? Nitawasapoti kwa kadri Mungu atakavyoniwezesha, kuanzia katika mambo ya PA, matangazo, katika mambo ya mabango, katika mambo ya kuwezesha hata namna ya kufanya kampeni kama kutakuwa kunahitajika usafiri, mafuta na vitu kama hivyo, ili kuhakikisha kwamba chama kinashinda. Sasa hivi rai yetu na kauli mbiu yetu ni chama kwanza, ni kuhakikisha kwamba chama kinashinda. Hatuhitaji kusema kwamba huyu ni mtu wa mtu, huyu ni mtu wa fulani, huyu ni mtu wa fulani. Hapana. Sasa hivi chama kikishinda ni furaha sisi kwetu sote, kuanzia makada na wanachama wote na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Sio Tarime tu, ni nchi nzima. Kwa hiyo tutakaposhinda mitaa mingi itaonyesha kwamba ni uimara gani tulio nao. Kwa hiyo ni lazima tuwasapoti hao viongozi wanaokwenda kugombea katika nafasi hizi za wenye viti wa mitaa yote 81 katika jimbo la wilaya Tarime mjini. Kwa hiyo mimi binafsi nimejipanga, nitawasapoti kwa muziki katika majimbo, katika jimbo zima, katika mitaa yote 81, kata 8, lakini pia nitahakikisha kwamba tunawafikia wapiga kura wengi zaidi katika kueneza na kusambaza sera za Chama cha Mapinduzi, sera za wagombea wenye viti pamoja na wajumbe wao, nini watakachokifanya na nini ambacho CCM imedhamiria itakapotoa hii mitaa. Tunachohitaji sisi ni maendeleo na kazi iendelee katika kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia. Kwa hiyo tumejipanga. Wapinzani watajua kinachofuata, kwa sababu sasa ni muda wa kwenda kufanya kampeni na sio kulia. Chama cha Mapinduzi hakina haiba ya kulialia kwamba tumefanywa hivi, hujuma hivi. Sisi tunaenda kupiga kazi. Tunapoenda kupiga kazi, na mara nyingi kazi yetu inaonekana. Kwa hiyo matokeo yakishaonekana, wenzetu wakianza kulia, sisi tumefanya kazi ili kuonyesha namna gani tunaweza kufanya kazi na kupata ushindi. Na hicho ndio sera na madhumuni ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi nitahakikisha tunashinda mitaa mingi kadri iwezavyo. Hata kama kutakuwa kuna upinzani mkubwa, sisi ni kuhakikisha kwamba tunaeneza sera nzuri za Chama cha Mapinduzi, tunaeneza ilani nzuri ya Chama cha Mapinduzi ili kuweza kukabiliana na upinzani na kuwashinda kwa hoja. Hatutapigana na mtu, hatutashindana na mtu kwa mapanga, hatutashindana na mtu kwa vitu vingine zaidi, tutashindana naye kwa hoja mezani, hoja jukwaani. Tutafanya hiki, tutafanya hiki. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo mengi sana, hasa kupitia kwa Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Ametupa mambo mengi, amefanya mambo mengi, miradi mingi imeendelea na imeonekana. Kwa hiyo ni namna wananchi walivyoisimamia ni kupitia serikali za mitaa, kupitia wale viongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tutaenda kuwaelewesha wananchi, tutaenda kuwahubiria hawa wananchi habari njema ya kwamba nchi imesimama na imefanya hivi na hivi na hivi na maendeleo yanaonekana. Kwa hiyo mna wajibu na mna haki ya kutuchagua tena sisi kurudi madarakani na kuongoza kama Chama cha Mapinduzi. Sifa za kiongozi zinajulikana, ni nyingi, tukianza kuzitaja hapa ni nyingi, na kila mtu ana sifa zake ambazo anaziona zinafaa. Lakini kuna sifa ambazo hazitofautiani, ni sifa zinazofanana. Wazungu wanaita common. Kwa hiyo ni kiongozi bora na yupi anayetakiwa kuchaguliwa katika serikali za mitaa ni yule anaenda kusimamia miradi ya maendeleo katika mitaa husika. Ni namba moja. Ni lazima awe kiongozi mwenye uthubutu wa kuhoji, wa kusimamia miradi ya maendeleo inaenda katika mitaa husika. Kama ni mradi wa maji, kama ni mradi wa barabara, kama ni mradi wa mitaro, kama ni mradi wa mitaa za barabarani, kama ni mradi wa umeme, ahakikishe kwamba anakuwa na taarifa zote zinazohusika na mradi husika, atazipata kutoka katika ofisi zinazohusika kulingana na mradi. Kama ni mradi wa umeme, ina maana anaweza kuzipata kutoka ofisi ya TANESCO. Kama ni miradi ya barabara, ofisi za TARURA au TANROADS. Kama ni miradi ya maji, ofisi za maji. Kwa hiyo awe na taarifa sahihi. Kiongozi wa kwanza mwenye uthubutu ambaye anaweza kwenda na kupata taarifa sahihi ya nini kinahitajika kufanyika katika mtaa wake. Lakini pia kiongozi bora ni yupi anayehitajika? Ni yule pia ambaye ana uthubutu wa kusimamia, sio kupata tu taarifa. Anaweza kuwa na taarifa hapo asifuatilie. Kwa hiyo ni yule ambaye pia ana taarifa lakini anafuatilia kuhakikisha ile miradi ambayo serikali imetoa pesa ili iweze kukamilika, ikikamilika kwa wakati na wananchi wote wakiendelea kufaidika. Lakini kiongozi bora pia ni yule ambaye anaweza kusuluhisha migogoro. Wana jukumu kubwa sana wenye viti pamoja na wajumbe wake pamoja na mabalozi. Wana umuhimu sana kwa sababu wale pia huwa wanaenda hadi kusuluhisha migogoro ya mipaka, migogoro hii ya ardhi, migogoro barabara imepita, mtu analalamika imepita katika nyumba yake, migogoro ya kelele katika maeneo anayoishi, labda kuna mtu anapiga mziki mkubwa, wote wanasuluhisha. Kwa hiyo tunaweza tukasema hawa ni watu watumishi wa serikali ambao tumewachagua, lakini pia wanasuluhisha hadi migogoro ya ndani ya familia. Ingawa sio ile ya ndani ya chumbani, lakini kama ni mwenye nyumba ana mtu anapiga mziki mkubwa na amemuonya, that means ataenda kwa mwenyekiti wa mtaa ili aweze kusuluhisha. Mwenyekiti atamuita. Kwa hiyo ni watu muhimu sana. Ni lazima awe na busara. Kitu cha kwanza, ni lazima awe na uwezo wa kutatua migogoro ile ya ndani na ya juu. Lakini pia sababu nyingine ya kiongozi bora tunaenda kumchagua ni yule mwenye uwezo na uwezo mpana wa kuchanganua mambo, ikiwepo kama ni mambo ya elimu, au na uwezo bora mzuri wa kuelewa nini kinachofanyika. Sio kiongozi ambaye anakaa tu hapo mwisho wa siku mambo yanapita, hajui yamepitaje, yamefanyikaje. Kwa hiyo ninawasihi sana wananchi katika rai yangu, kwa sifa zangu chache tu katika hawa wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wao, tunapoenda kuwachagua tuangalie wale viongozi ambao wana uthubutu wa kupata taarifa, wale viongozi wenye uthubutu wa kufuatilia miradi mbalimbali inayofanyika katika mitaa yetu. Tuweze kuangalia wale viongozi ambao wana hekima na busara katika kutatua migogoro yetu, sababu tunaenda sasa kwenye ngazi za mitaa ambako migogoro ni mingi. Kwa hiyo tuangalie wale ambao wanauelewa huo, lakini pia tuangalie wale ambao wana mchanganuo mkubwa sana wa masuala mbalimbali, yani upeo wao wa kufikiri na kuchanganua mambo uwe wa kiwango kizuri na cha juu, sababu anaenda kuongoza mtaa ambao wakati mwingine unaweza kukuta una wakazi 2000, 3000, 1000, ni wakazi wengi sana. Kwa hiyo asipokuwa na uelewa wa kutatua zile changamoto, matatizo yatajirudia. Lakini nashukuru sana Chama cha Mapinduzi kupitia kura za maoni, lakini kupitia vikao vile vilivyopita vya kata pamoja na halmashauri ya wilaya vilituteulia wagombea ambao wana hizo sifa zote. Kwa hiyo ni wasii wananchi wote kwa ujumla kama kada na mdau wa Chama cha Mapinduzi kwamba twende tukawachague, kwa maana viongozi waliochaguliwa au walioletwa mbele ya hadhara kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi wanakizi sifa na vigezo hivyo ambavyo nimevitaja. Sasa kama wanakizi na wanajitosheleza, kwa nini tuende pengine? Tuwachague, tuwalete ili CCM iendelee kufanya kazi na kuleta maendeleo zaidi. Baada ya hayo, nadhani ni mambo ambayo nilikuwa napenda sana kuyaongelea, lakini pia nimalizie kwa kusisitiza kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 2024 tunakwenda kupiga kura. Tarehe 20 tunaanza kampeni mwezi huu Novemba. Ninawasihi wananchi tusijiingize katika namna mbovu ya kufanya siasa. Siasa ni upendo. Siasa ni namna nzuri ya kuelewana na kujengeana hoja. Siasa sio fujo. Tuna maisha baada ya uongozi. Tukishapiga kura tarehe 27, washindi wakatangazwa, wakapitishwa na wakawa katika madaraka, 28 ipo, 29 ipo na 30 ipo. Ni siku za kawaida ambazo hakutakuwa na siasa tena. Kwa hiyo kama wewe unataka kuvuruga uchaguzi kwa kampeni kuanzia tarehe 20, ninakusihi uachane nayo. Njoo kwenye mikutano ya Chama cha Mapinduzi, nenda kwenye mikutano ya vyama vingine, sikiliza hoja, fafanua hoja, angalia hoja yao jinsi inavyokuwa. Zeni tarehe 27 nenda kapige kura, umchague kiongozi aliye bora. Lakini pia nakuhakikishia kwamba ukihudhuria mikutano ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao watakuwa wanawanadi viongozi wa serikali za mitaa, lakini pia ukipata nafasi ya kuwasikiliza viongozi wanaowania hizo nafasi za wenyekiti kupitia Chama cha Mapinduzi, utaungana na mimi ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi kuwachagua, kwa maana ni watu ambao wameletwa na wameaminiwa na chama wakiwa vizuri. Lakini pia tarehe 27 ni wasihi wananchi wote tuliojiandikisha katika daftari la mkazi kujitokeza na kupiga kura kwa wingi, kwa amani Na tukimaliza turudi nyumbani tupumzike tukisubiria matokeo. Tukifanya namna hiyo, ninaamini kwamba nchi yetu itaendelea kuwa na amani, hatutakuwa na fujo ya aina yoyote, hatutapata dhoruba yoyote, na zaidi ya yote tutapata viongozi wetu kwa amani na tutaendeleza maisha kwa amani na maendeleo yatapatikana bila bugdha, bila kejeli, bila kero, bila aina yoyote ya hofu wala mashaka. Kwa maana tunaendelea vizuri. Lakini pia ni wasihi jeshi la polisi ambao ndio walinzi wa amani na usalama wa raia, naamini watakuwepo katika vituo vya kupigia kura, watasambazwa, watende haki, wasivuruge watu. Zaidi ya yote, twende kupiga kura kwa amani. Asanteni sana.